Wa Costa TV, hapana shaka upo vyema kabisa. Tukiwa hapa makao makuu ya nchi Dodoma kukuletea matangazo moja kwa moja. Leo tuko na Bishop ama Askofu Evans Lucas Chande wa makanisa ya Carmel Assemblies of God, akiwa na makusanyiko ya watumishi wa Bwana mbalimbali, na hivi karibuni pia ametueleza kwamba kuna jambo kubwa sana ambalo linakuja kufanyika hapa kanisani katika mkutano mkubwa wa kimataifa ambao utafanyika ukihudhuriwa pia na mamia ama kwa maelfu ya watu. Nikupeleke moja kwa moja kwake tuweze kuzungumza mengi. Bishop, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Habari za kwako?
Ni nzuri kabisa.
Ndiyo.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii nzuri ya leo ambayo Bwana ameifanya, tumeweza kuonana.
Naam. Ndio. Wapo Costa TV tumefika hapa moja kwa moja kuzungumza na wewe kuhusiana na mkutano huu mkubwa. Pengine mkutano huu unataraji kuanza lini na maandalizi yake yapoje, Bishop?
Ya mkutano wetu, mkutano wa Injili, tunatarajia kuanza mkutano tarehe 20 mwezi wa 10 mpaka tarehe 27 na utafanyika hapa hapa kanisani, na pia tutakuwa na wahubiri mbalimbali. Mimi ninayeongea nitakuwa mmoja wa wahubiri, lakini pia tunatarajia kuwa na mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Benjamin Mwinula kutoka Mwanza, naye atakuwa mmoja wa wahubiri. Vile vile tuna mhubiri mwingine kutoka Uganda ambaye anaitwa Mwinjilisti Joshua, tutakuwa naye hapa akihubiri. Pia vile vile tunatarajia kuwa na wachungaji wa kanisa la Carmel Assemblies of God watakuweko hapa kwa ajili ya huo mkutano na kwaya mbalimbali. Tunatarajia pia tutakuwa na mtumishi wa Mungu mwalimu na mwinjilisti Cosmas Chidumule.
Tobias Chidumule.
Ehe.
Ndio.
Kila mtu anafahamu kwamba Chidumule ni nani na uwezo wake wa huduma ya uimbaji.
Kwa zile nyimbo zake Yesu ni Bwana.
Tutakuwa na yeye pia, tutakuwa na waimbaji wengine, tutakuwa na mwingine anaitwa George Haule, ni mmoja wa watumishi wetu katika kanisa la Karmeli.
Ndio, tunamfahamu pia. Ndio.
Lakini pia tutakuwa na Bartholomayo Chenga, naye anatoka Mtwara na ni mmoja wa wahudumu katika kanisa letu.
Ndio.
Vile vile tutakuwa na mtumishi wa Mungu Richard kutoka kwenye branch yetu huko inaitwa Chifutuka, ni mmoja wa waimbaji mahiri, naita mahiri.
Ndio. Ndio.
Lakini vile vile tutakuwa na mwimbaji ambaye anaitwa Mr. Paul.
Okay.
Ehe.
Ndio.
Kwa hiyo hao ni miongoni mwa waimbaji, lakini vile vile tutakuwa na kwaya kutoka Mwanza inakuja kutoka kwa yule mchungaji au mwinjilisti ambaye atakuja kuhubiri hapa. Lakini vile vile tutakuwa na kwaya za hapa Dodoma, lakini na za hapa kanisani, kwaya inaitwa Carmel Gospel Singers pamoja na kwaya ya Ebeneza, zote zitakuweko hapa zikimtumikia Mungu.
Ndio.
Yeah.
Sawa. Dhumuni la mkutano huu pengine tunaweza kufahamu ni nini? Theme ya mkutano huu?
Ya nia na madhumuni ya kwanza, kama Biblia inavyosema, Mungu anasema hivyo kwamba enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Marko 16 mstari wa 15. Anasema enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe, aminiye na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, na hata wakinywa kitu cha kuficha hakitawadhuru kabisa. Kwa nini tunafanya hivyo? Kwanza, kuhubiri Injili ni agizo la Mungu mwenyewe. Mungu aliagiza tuhubiri, na wale mitume ambao Yesu aliwaacha pia aliwapa jukumu la kuhubiri Injili.
Ndio.
Tukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, yani Matendo ya Mitume yote, utaona sura ya kanisa la kwanza lilifanya nini.
Ndio.
Wakina Petro walihubiri Injili na watu waliokoka kwa nguvu sana, na ndio agizo kubwa la neno la Mungu. Lakini jambo la pili vile vile tunataka kufanya mkutano huu kuendelea kuelimisha jamii umuhimu wa kuishi maisha ya utulivu na amani, kwa sababu duniani hapa bila amani huwezi kufanya kitu chochote. Mungu ametupa neema kwenye nchi yetu ya Tanzania. Tumekuwa na ni nchi ya tofauti na nchi ya ajabu, ni nchi nzuri, ni nchi yenye neema.
Sisi Mungu ametupa upendeleo, unajua mavuno, mvua inanyesha tu kwa wakati, watu wanavuna, lakini ziko nchi ambazo inakosa mvua hata miaka 3 hawajapata mvua. Lakini Mungu ametupa neema kwenye nchi hii, tunakuwa na vitu kama hivyo. Ni kwa nini? Kwa sababu ule moyo wa ukarimu ulioko Tanzania unaotoka kwa viongozi wetu wa serikali kuanzia ngazi ya juu, Mheshimiwa Rais na baraza lake na watu wote wa mikoa, kwa wilaya, wana moyo wa ukarimu, kwa sababu ile ndio maana Mungu anaitazama vizuri katika nchi hii. Kwa hiyo tunataka kuisaidia serikali pia kutangaza kwamba umuhimu wa amani ni mkubwa. Sisi wa Tanzania tusifanye jambo lolote baya, hata kwa namna yoyote, kwa njia yoyote, unaona, ikiwa kwa siasa au kwa njia nyingine yoyote, kuivuruga hii amani, kwa sababu tukiivuruga hatutaipata tena. Kwa hiyo moja ya madhumuni ya kufanya hivi ni kuhubiri Injili na pia kuisaidia serikali kuitangaza amani. Zaidi ya hayo, tunachotaka kuwaeleza Watanzania waepukane na maovu. Unajua, kila amchaye Mungu anaepukana na uovu. Ndivyo Biblia inavyosema. Matukio mbalimbali yanayotokea yanatokana na ile hali na tabia ya dhambi. Dhambi ndio inaleta vitu hivyo vyote. Huwezi kumuua mtu mwingine, huwezi kumfanyia ukatili mwanamke, huwezi kumfanyia vibaya mama yoyote, watoto, huwezi kuwafanyia ukatili kama moyo wako na dhamira yako inamcha Mungu kikamilifu. Lakini kutomcha Mungu ndiko kunaleta madhara kama haya: majambazi, wezi wa kila aina, kuna wale majambazi wakubwa na wadogo na vituko mbalimbali, ndoa zinavunjika. Yote hayo ni kwa sababu ya dhambi. Dhambi huleta mauti, dhambi huleta mafarakano. Lakini kama watu wataishi maisha matakatifu ya kumpenda Mungu na kumcha Mungu, nataka nikuambie utulivu utakuwa wa kutosha kwenye nchi yetu. Si rahisi mimi nikufanyie wewe kitu kibaya. Yaani kwa nini? Sio tu kwa sababu nakuogopa wewe, nitaanza kumuogopa wa mbinguni. Namuogopa Mungu wa mbinguni na kuogopa pia serikali yangu. Au na wewe nitakuheshimu kwamba siwezi kukufanyia kitu kibaya kwa sababu wewe ni mtumishi wa Mungu. Wewe utamtumikia Mungu katika njia mbalimbali. Inawezekana pia kwa njia ya habari, lakini inawezekana pia hata kanisani utafanya huduma. Lakini pia unaweza ukasaidia hata yatima na wajane, nayo ni utumishi. Kwa hiyo huwezi kumfanyia mtu jambo baya.
Sawa. Kwa sasa tunaona taifa la Tanzania lina masuala ya utekaji kwa baadhi ya maeneo na watu kuuawa. Na hivi karibuni Chadema ametangaza maandamano, wanazuiliwa na serikali. Nyinyi kama kanisa, Bishop, wewe kwako unalionaje hili na tamko lako?
Mimi nataka kusema hivi, kitu kikubwa kwanza, nchi hii inaongozwa kwa sheria na taratibu, na lazima tuziheshimu sheria. Unaona, hawa viongozi walioko madarakani akiwemo Mheshimiwa Rais ni sisi tuliwaweka. Kwa hiyo lazima tuthamini na kuheshimu maelekezo kutoka kwao. Unaona? Kwa hiyo hilo ni moja. Nchi inaendeshwa kwa sheria na taratibu. Lakini mimi naamini haya mambo ya masuala ya utekaji ni mambo tu ya waovu kama nilivyosema mwanzo. Unajua, ukiwa mwenye dhambi, dhambi inaondoa hofu ya Mungu.
Ni uasi.
Ni uasi. Ule ni uasi. Atendaye dhambi ni muasi. Tena Biblia inasema atendaye dhambi ni wa ibilisi. Umeona? Sasa mamlaka na nguvu inayomfanya mtu anafanya vitu vibaya. Akifanya vitu vibaya, tunajua yeye hana hofu ya Mungu. Yeye hamchi Mungu. Kwa sababu kama unamcha Mungu, mimi siamini kwamba kuna msikiti unaoelekeza kuchinja watu. Siamini kwamba kuna msikiti unaoelekeza kuteka watu au kuua watu. Siamini. Na hakuna kanisa ambalo linaelekeza watu kuchinja au kuteka, kuua. Hapana. Unaona?
Kwa hiyo tafsiri yake ni wenye dhambi hufanya haya, na kila atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Kwa hiyo sasa watu wamemchagua shetani ndio wanafanya haya, lakini kama wangemchagua Mungu sidhani kama kweli wangeamua kufanya vitu kama hivi. Yeah. Kwa hiyo ndio kimsingi mimi kama kiongozi wa dini nazungumza kwamba kwanza tuheshimu sheria za nchi yetu, na pia tusikilize viongozi wanachotueleza. Vinginevyo ni kinaitwa uvunjifu wa amani. Yaani kama hutafuata maelekezo ya serikali na taratibu za kiserikali, ndugu yangu, sasa wewe utakuwa unavunja sheria. Unaona? Na tusingependa kuishi kwenye mazingira kama hayo. Sisi tumezoea maisha yetu kuwa na amani na utulivu na upendo. Sisi wa Tanzania sisi tunapendana. Kwani wewe ulipokuja hapa mimi umeniuliza kabila gani?
Hapana.
Hujaniuliza. Na mimi wala sijakuuliza na wala sihitaji. Tunachotaka sisi tufanye kazi tufanye kazi kwa manufaa ya maisha yetu na jamii kwa ujumla. Hilo ndio kitu cha muhimu. Na hayo yote ni kwa sababu ya waasisi wa nchi hii wametuacha katika misingi mizuri. Sheikh Abeid Amani Karume na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere walituacha kwenye hali ya upendo, bila kubaguana, bila chuki, bila uadui. Kwa hiyo sisi kama watu wa Mungu, wacha Mungu, ambao tunajua kwamba kuna siku ya kuondoka duniani, kwa sababu Biblia inaweka wazi kwamba kila mtu kile alichopanda ndicho atakachovuna. Ukipanda chuki utavuna chuki, ukipanda ugomvi utavuna. Vyovyote unavyofanya lazima utavuna, na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe siku ya mwisho. Kwa hiyo sasa ni vizuri kuishi kwa tahadhari na pia kwa kufuata taratibu. Yaani unajua nchi isipoendeshwa na sheria ni kama wenda wazimu. Nilikuwa nawaambia hivi, kwa mfano, siku moja niliwaambia watu, nikaambia hivi, hivi nyinyi tuchukulie tu kwamba rais hayupo, Halafu hakuna mtu, hakuna chochote, hakuna mamlaka yoyote ambayo inayo kuongoza chochote, inayokuambia kwamba wewe usifanye hivi, usifanye hivi. Ingelikuwaje?
Kuzimu.
Yaani maana ilikuwa ni kila mtu akitaka kwenda kuchukua TV kwa mtu anaenda anaichukua. Akitaka kufanya, yani uovu ungelikuwa wa kukithiri, hakuna hofu. Lakini Mungu kwa upendo wake akaweka viongozi. Na ndio maana Mungu ametuambia pia tuwaheshimu viongozi. Ndio maana utulivu na hali inayoendelea ni kwa sababu ya uongozi na utawala wa sheria. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzingatia kuishi kwa utawala wa sheria, kufuata taratibu za kisheria. Hapo ndio tutaishi kwa amani, ndio tutapendana. Mimi nakuheshimu wewe kwa sababu ya sheria. Na wewe huwezi kunifanyia uovu kwa sababu ya sheria. Lakini ukiona mtu anafanya, ujue amekiuka neno la Mungu kwanza na amevunja sheria.
Asante. Tukiwa tunaelekea ukingoni, mtazamaji wa Costa TV, hapa ni Dodoma, kanisa la Karmel ambao kwa sasa linafanya vizuri sana, maelfu wakiokoka kumpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wao, na kama vile Bishop alivyozungumza hapa Evans kwamba kuna mkutano mkubwa kabisa wa Injili unataraji kufanyika Oktoba hapa. Hebu waelekeze watu namna gani wanaweza wakashiriki, wanafikaje fikaje hapa kanisani kwako Bishop?
Yeah, ni rahisi tu kufika hapa, na tunakusudia pia mkutano wetu, Mungu akijalia tutafanya taratibu zingine kwa wale watu ambao wanakaa Singida, wanaokaa Singida, Iringa, Morogoro, majirani zetu na Manyara, watasikiliza matangazo pia kutoka radio moja inaitwa Radio Uzima. Radio Uzima inafika maeneo yote hayo, lakini nataka tu niwaambie, ukitaka kufika hapa kanisani, wewe ukitokea mjini unapanda daladala zinazokwenda Swaswa, alafu unateremka sehemu inaitwa kona ya msikiti. Ukishateremka kona ya msikiti unatembea mbele kidogo, mbele kidogo utakuta kibao chetu. Kama unaenda kwa mzee wa Swaswa, unakuta kibao kimeandikwa Kanisa la Karmel Assemblies of God. Mshale unaonyesha na ni hatua chache baada ya hapo utakuwa umefika kanisani.
Katika jengo zuri kabisa.
Katika jengo ni la kisasa, kikweli ni jengo la kisasa na ni zuri, na hata mtu akija anaweza kuelewa kwamba hapa niko kanisani.
Ndio. Naam.
Lakini vile vile watu wanaotoka Nane Nane wanateremka sehemu inaitwa Meriwa. Ukishateremka Meriwa unaongoza hiyo barabara inaelekea Meriwa, mbele kuna njia panda nyingine inaenda Ilazo na nyingine inaelekea Swaswa. Unaifuata hiyo mbele tena utakuta kibao kimeandikwa kanisa la Carmel Assemblies of God na mshale unaonyesha, utafika. Lakini kwa kuwa mimi hapa ni mwenyeji na nimeishi miaka mingi, karibu miaka 35 niko hapa.
Ndio.
Wewe ukinitaja tu Mchungaji Evans, kanisani kwa Mchungaji Evans, kama ikiwa ni bodaboda, wengine watakwambia ni unataka tukupeleke nyumbani au tukupeleke kanisani?
Kama tulivyokuja sisi.
Kama mlivyokuja nyinyi. Kwa hiyo moja kwa moja watafika kwenye eneo la mkutano, na sisi tunawakaribisha wote. Naomba niseme hivi. Sisi tumefanya mikutano sehemu mbalimbali. Tulikuwa kijiji kinaitwa Chifutuka.
Ndio.
Mungu ameponya watu, amewafungua watu. Juzi nilikuwa Singida pia, nakumbuka yuko mama mmoja ambaye alikuwa na mateso makubwa sana. Mama huyu alikuwa amekuwa kiziwi na alikuwa ni mfanyakazi wa serikali, ni askari. Sasa ilibidi aachishwe kwa maelezo tuliyopata pale. Anasema mimi aliachishwa kwa kazi hiyo kwa sababu ya kuwa alikuwa hasikii. Anasema sauti anaisikia tumboni. Sauti anaisikia tumboni. Yaani ukimuita yeye hasikii huku, anasikia tumboni. Tulimwombea na Mungu amemfungua, sasa hivi yuko vizuri kabisa. Na nimeuliza juzi hapa, no jana nimepiga simu akaniambia anaendelea vizuri kabisa, anamfurahia Mungu. Kwa hiyo nataka niwaambie, inawezekana wewe unateseka, una shida mbalimbali zinazokusumbua. Inawezekana wewe sio kiziwi, inawezekana wewe sio kipofu, lakini una matatizo mbalimbali, pengine ni tumbo, mgongo, magonjwa ya aina zote. Sisi tunawaombea watu. Sisi tumeombea hapa watu, hata wengine ni vichaa. Kuna wengine hapa alikuwa kichaa kabisa, tumemwombea na anaimba kwaya sasa. Juzi tena juzi juzi tumemwombea kijana mmoja ambaye alikuwa pia akili yake sio nzuri. Wazazi wamenitafuta hapa, tumemwombea. Jana nimepata simu ya mzazi kwamba anaendelea vizuri na amerudi kazini. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya Mungu. Bila hela tunaombea bure, wala hatuombei kwa hela yoyote wala chochote. Sisi hatuhitaji kwako chochote. Yesu alituambia mmepata bure, toeni bure. Kwa hiyo sisi tunaombea tu. Mtu asiye akasema sasa mwanangu nikimpeleka mimi atakuwa na labda nitahitaji hela za wewe. Ni nauli yako ya hapa ni miguu yako, kama ni boda au daladala, hiyo utakayo kuleta hapa, hiyo ndio nauli yako. Wala sisi hatuhitaji chochote. Na hiyo tunafanya mara nyingi na tunawahudumia watu hapa. Mungu ametupa kazi hiyo. Kwa hiyo tunawakaribisha wote sana. Karibuni sana sana. Inawezekana mtu atahitaji namba yangu.
Ndio, ndio.
Ya, naomba nitaje namba ya simu.
Ndio.
0712
Taratibu kabisa.
78 96 99. 0712 78 96 99.
Ndio.
Ukinipigia hiyo unanipata. Nyingine ya Voda 0754 39 14 97.
Ndio.
0754 39 14 97. Napatikana wakati wowote, niko tayari kumsaidia, kumshauri. Mwingine anaweza kuwa tu si mgonjwa au nini, ila ana matatizo ya kifamilia. Tunaweza kukushauri na ukaishi vizuri na Mungu wako. Mungu akubariki sana.
Barikiwe sana Bishop.
Asante sana.
Asante. Naam, mtazamaji, hapana shaka umepata vitu vizuri, umeshuhudia kitu kizuri kabisa kama alivyoeleza kwa mawasiliano yake pale, unaweza ukamtafuta. Kwa hiyo ukitoka mkoa wowote ukifika hapa Dodoma, basi piga katika namba hizo, usitafute kanisa lingine la kuabudu. Hapa ndipo mahali sahihi, kama alivyozungumza Bishop kwamba viwete wanatembea, vipofu wanaona, viziwi wanasikia. Ametolea mfano hapa hadi kiongozi mmoja askari Ambao wanasema ulinzi wa sheria wanalinda watu na mali zao, lakini alikuwa na tatizo, changamoto ya uziwi, amepokea uponyaji. Kwa nini wewe usubiri ubaki nyumbani? Tunasema kwa mkutano mkubwa usibaki nyumbani. Mimi ni Generator au mtu mpole zaidi duniani, niite Constantino Pius. Bye bye, mpaka wakati mwingine. Ndio.